Kwa mara ya kwanza tarehe 18 Aprili 2024, kituo cha utamaduni cha Urusi nchini Tanzania kimefanikiwa kuonesha filamu yenye maudhui ya vita ya pili ya dunia. Balozi wa Urusi nchini Tanzania, katibu mtendaji wa bodi ya filamu, wadau wa filamu pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu walihudhuria uzinduzi huo.
And on this Victory Day, we celebrate the great victory in the Great Patriotic War of 1941-1945, when the Soviet Union and its people fought against Hitler, Germany, against Nazi Germany that gathered half of Europe to fight against my country. And for long 4 years, this terrible war was fought on the territory of my country and then in Europe, when we started to get them out of our territory and ended this war in Berlin, in the capital of Germany.
Kuna funzo kubwa ambalo tumeliona hapa, na iwe ni kwa watozi wetu hapa Tanzania, kutengeneza filamu zinazoelezea matukio yetu, kuelezea kwa namna ambavyo from our own stories, au kwa wazungu wanasema from the other side of the coin, yani upande wa pili, kwa sababu nyingi zinakuwa tumeletewa vitabu vimeshaandikwa na wazungu tunasoma, lakini kwa maana kwamba tunazielezea zile story kwa jicho la mkoloni. Sasa ifike mahala kwamba tuelezee zile hadithi kwa jicho letu sisi wenyewe kupitia stori za wazee wetu waliotangulia, waliopigana vita na vitu kama hivyo. Mfano mzuri, na huu mfano mara zote huwa anautoa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya historia, wameandika tena historia ya Chifu Mkwawa kwa jicho kutoka kwa jicho la Mwafrika, la Mtanzania. Kwa hiyo ndicho kitu walichokifanya hawa wenzetu, kwamba hii tumekuwa mara zote tunasoma vitabu tunasema inaitwa vita ya pili ya dunia. Kumbe wenzetu wameshaachana na, wanasema sio vita ya pili ya dunia, hii ni vita ya ukombozi. Kwao ilikuwa ni vita ya ukombozi. Kwa hiyo wameandika kwa mtizamo wao. Kwa hiyo sasa inatoa nafasi kwa watoto wao kusoma historia yao kwa jicho la wazee wao.
Tanzania wamepewa nafasi nzuri ya kudhuru maonyesho muhimu sana, maonyesho kuhusu ushindi kuu kwenye vita kuu ya uzalendo dhidi ya Ujerumani wa kifashisti. Ni ushindi wa Umoja wa Kisovieti, ushindi wa Urusi. Siku muhimu sana na kama kawaida kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 5 Warusi huadhimisha siku kuu, siku ya ushindi mkuu.
Leo nimetembelea hapa katika jumba la tamaduni za Kirusi ama za Kirussia kujionea baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini wakivitengeneza kuonyesha namna gani wamekuwa wakitengeneza uzalendo kwa watu wao. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni namna gani waandaa watoto wao ama taifa lao kuwa wazalendo. Lazima tujifunze hakuna Mkwawa walifanya nini, tena kwa vitendo, watoto wote wajue walipiganaje. Lakini pia hii kazi iwezi kufanywa na serikali peke yake kama unavyojua. Tasnia ya filamu ni kubwa sana. Sasa hivi tumeona kama filamu ya Royal Tour ya Mama Samia, Rais Samia, ambayo imefanyika, imekuja kutangaza utalii kwa nafasi kubwa sana. Lakini Bongo Movie pia wana nafasi ya kutengeneza filamu za kihistoria za mababu zetu ambao wamepambana kwenye nchi. Nimetolea tu mfano Mkwawa, namna alivyopambana vita kwa ajili ya Watanzania au kwa ajili ya kabila lake. Lakini pia kuna makabila mengi pia yameweza kupambana vita za namna hii. Watoto wetu wanatakiwa wajue namna wazee wetu walivyopambana na kuweza kuikomboa ama kuonyesha kwamba ukihitaji haki yako uisimamie, unaweza ukaisimamia na ukaipata.
And descend deep underground with the sitting head of state.
And this is Tanzania, the Royal Tour.
Serikali yetu niongee nao, niwaambie kwa upendo tu, kitengo cha Bodi ya Filamu Tanzania, angalieni hili. Mbali na maproducer wetu, kwa sababu producer anaweza kaangalia kuingiza pesa, akaangalia je, nitaanza filamu hii ya kizalendo itanipa hela, ataona iweza isimpe hela. Lakini kwa wewe ambaye unashikilia nafasi katika Bodi ya Filamu Tanzania, mwenye neno kauli ya mwisho, lifikirie hili swala. Tenga budget, maproducer wapo, madirector wapo, watu ambao walikuwepo tangu vita inapigana bado wapo. Kuna ambao wapo wanaishi mpaka leo, wanaweza wakaielezea ilikuwaje, ukaandika story nzuri, na sisi wasanii kama wasanii tukaigiza. Nami nitafurahi kuwa mmoja wapo wa kuigiza huo mwaka 61 wakati watu wanapigana, marehemu Bibi Titi nafasi yake naweza nikaigiza pia.
Mimi kama mwanafunzi wa sayansi ya siasa, kusoma hivi vitu vya siasa mara nyingi huwa ni kitu ambacho ni kutoka moyoni, inabidi uwe unavutiwa navyo, kwa sababu sio watu wengi wanapenda kujua zaidi kuhusiana na siasa, lakini watu wengi wanapenda kusikiliza muziki na movie. So ni kitu kizuri zaidi kama wakaona hii ni njia nzuri zaidi ya wao kuitangaza nchi yetu Tanzania kwanza, lakini pia kuweka historia ambayo naamini kabisa vizazi vijavyo vitakuwa vinapenda zaidi masuala ya mitandao kuliko kusoma vitabu, masuala ya movie. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa watoto kujifunza, au kama ambavyo wanaandaa movie mbalimbali za kujifunza watoto mashuleni, zile za kuhesabu, kuandika hivyo. Kwa hiyo na hizi pia zikawa ni sehemu kabla mwanafunzi hajaenda shule kwanza la kwanza, tayari anakuambia nimeangalia movie ya namna ambavyo Nyerere na watu mbalimbali walipambania nchi ya Tanzania kupata uhuru, au nimeangalia namna ambavyo ule muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika, watu mbalimbali waliojihusisha. Kwa hiyo naamini itakuwa ni fursa nzuri zaidi.
Hii movie imeshutiwa, ni mpya, lakini imeshutiwa katika namna ambao ni ya zamani. So pia nimeweza kujifunza kwamba like wenzetu wameweza kufanya kitu kikubwa cha kisasa, yani imeshutiwa sasa lakini ni story ya zamani. So nashukuru kwa kupata hii nafasi kutoka Bodi ya Filamu. Nashukuru sana na nitaendelea kuomba. Mimi ni wale ambao niko tayari kujifunza kwa namna yoyote ile, na tunaendelea kujifunza. Wamesema kuna movie 4 zinazoendelea kuanzia leo ya kwanza na kuna 4 pia. So nitaendelea kuwepo kujifunza vitu tofauti tofauti. Inawezekana next mtanikuta Russia.
Niko hapa nimeweza kujifunza kwamba uzalendo ni jambo muhimu na jambo la msingi. Maana ndani ya uzalendo tunaweza kupata uhuru, amani na upendo. Ya, hivyo ni vitu vya muhimu sana katika mataifa na nchi vya kuweza kuishi kwa amani ili tuweze kuwa katika usawa.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.